Wewe sikiliza nikwambie. Umeshindwa kulipa kodi, unaondoka humu ndani. Sitaki masiala. Mziki wako asingeli kaimbie huko. Umenielewa eh?
Dada, unaona kufuli huyu? Huyu atakuwa kashakimbia.
Nisikilize mimi, Mambwende mjanja. Mambwende yupo ndani. Nielewe ninachokuambia. Yaani Mambwende ni mjanja, yupo ndani. Hapa hatutoki mpaka tujue kaelekea wapi.
Dada, dada, dada.
Mambwende nimemkuta.
Mambwende mbona kaondoka tokea alfajiri? Tena isitoshe, funguo ameacha kwa mama mwenye nyumba.
Sasa mwambie akirudi muda wote saa yoyote. Mwambie wale uliowachokoza, bizabizabina wawili uliowachokoza wamekuja. Sijui unanielewa?
Tena mwambie hii familia aloichokoza tumejipanga.
Ninachotaka kodi yangu. Umeshindwa kulipa kodi, vitu vyako kuanzia kitanda, godoro, ile miezi mitatu uliokaa ndo nafidia hela yangu. Hivi vitenga tenga vyako ondoka navyo. Naondoka. Nikirudi nisikukute. Nikikukuta familia yako itakukuta polisi. Shabash.
Wangwise. Ma karibu lolo. Sawa.
Karibu.
Asante shemeji. Asante sana.
Haya mdogo wangu, upo hapa kwa siku ngapi?
Mimi hapa dadangu, mimi niko hapa ndani ya siku mbili hizi tatu kwa sababu pikipiki yangu imeweka gereji pale. Sasa wale watu wa magereji wameniambia mechanism wameniambiaje? Eti nani injini kasableta ile imekula sprocket iko atatumia siku mbili tatu mpaka kuitengeneza hiyo pikipiki yangu.
Pikipiki siku mbili tatu. Unaona nigeuza mimi sina akili. Pikipiki.
Atoba elelwa. Leo mpakine. Kwani unajua mimi siwaelewi nyewe mambo yenu mnaongea hapa eti. Mimi siwaelewi kabisa yani.
Sikiliza, anasemaje? Yuko hapa kwa siku mbili tatu.
Siku tatu shemeji. Hizo siku tatu mpaka pikipiki yangu kule hapo itapokaa sawa. Ikikaa sawa pikipiki yangu na maana mimi hapa naondoka. Wenyewe Waswahili wanasema nasepa. Waingereza wanakuambia go out.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Huyu yupo ana matatizo. Kwa hiyo sasa kaja hapa kujisikilizia mpaka shida zake zitapoisha anaondoka.
Wewe soko tohoye.
Ah, dada. Kuokota gani hivi? Mwanamume gani wa kumuokota? Simu za makopo. Hasa maneno gani anazungumza, lugha gani anazungumza? Tuli nene, tuli kalala. Sasa makalala yanahusiana na nini? Huyu mgema minazi huyu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
He, shoga yangu.
Mambo.
Karibu.
Asante.
Za huko utokapo?
Nzuri tu.
Haya, karibu.
Nifuata la mchezo.
Shoga yangu. Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba univumilie, baada ya masaa mawili kuna mgeni wangu anakuja. Akishaondoka nitakurekebishia.
Mgeni huyo mgeni gani? Wewe ni mbabaifu shoga yangu. Kumbuka ushakula hela za watu. Sijui unanielewa? Mimi ninachotaka hela mchezo. Usiniambie kuna mgeni, sijui nani, naomba hela mchezo.
He, sasa shoga yangu, habari ya wewe mbabaifu, una mgeni una ni vimehusiana nini? Mimi nimekuomba baada ya masaa mawili nitakupa pesa yako. Sasa wewe mambo ya babaifu yamekujaje hapa?
Kwa sababu wewe nakujua. Unaniambia kuna mgeni wako anakuja nakupa hiyo hela, lakini sio kweli.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sasa wewe, kwa nini huyo ndugu yako anakuja hata kupiga ile simu, yani kugonga mafoni kwamba bwana mimi nakuja huko manyumbani? Anashindwa kupiga masimu. Kwa nini wewe? Hivi yani kwa nini kwanza yani?
Nikuulize kitu mume wangu.
Kibao chake.
Wewe ndugu zako wasukuma wenzio wakija nani anawapokea? Si mimi. Wanatoka huko wanaenda kuuza ming'ombe yao huko, mimi ndo ninawapokea. Ndugu yangu mimi kuja hapa mpaka apige simu atoe taarifa. Nakuja. Hivi unajielewa kweli we mume wangu?
Wewe na bwana mimi siambia kwamba mimi sijielewi bwana. Unaniambiaje mimi sijielewi wewe? Unaniambiaje yani kwanza mimi sijielewi? Yani wewe ukaniambia mimi sijielewi yani vipi yani kwa mfano? Ngoja sasa nikwambie. Mimi sijasema hivyo eti kwa maubaya yani kwamba eti mimi sikapendi aka jamaa kaje aka. Aka jamaa mimi napenda kaje yani kenye kasogee. Kwanza unajua kananipaga style yangu kaangalia hivi. Naona kama kanajaa kwenye mkono alafu mambo yanaenda sawa. Sasa ngoja nikwambie mimi sina kitu yani hapa nilipo. Sawa? Mahela na tena kuona ene. Na wewe hilo swala unalijua. Sasa yako ka budget kwa huyu jamaa ilivyokuja. Mimi yako ka budget nakatoa wapi wewe? Anko ubise kama sisi tukikaa hivi. Tukatulia tu manyumbani hapa hata kama hatuna hela ya kula mimi nikiangalia tu kana ni kako kasura kako na karangi kako hapo. Mimi nashiba kabisa yani. Sasa hiyo ni mwanaume lazima hilo limekuja hapo. Unafikiri tunafanyaje sasa hapo maisha yenyewe yanapoenda?
Unajua unafurahisha na unasikitisha. Shida hela. Yule mpangaji muimba singeli kanipa kodi ya miezi miwili. Kwa hiyo hiyo ndio itatufaa kwa hapa bajeti za siku mbili hizo tatu mpaka atapoondoka.
Sasa ngoja ka. Sasa wewe uinua kwa ka kodi yake na kwani usingenishirikisha sana mimi angalau sasa. Hata ukanipako oyo ni kuna nako. Angalau hata ka shilingi 2000 basi. Ama ka shilingi kadhaa hivi ka hela kadogo dogo na mimi nikaenda kunywa hata vimaji huko. Kwa tukatumegana hapo ka hela.
Maji mwangu ndani yamejaa kibao, maji gani unayotaka wewe tena?
So hivyo sasa wewe unavyofikiria. Yaani hapo hata ni nayo kuna nayo hiyo ya makaranga wewe makaranga nayo kuna kwenu uko nako pita pita.
Acha ulo. Basi twende ndani, atajisikia vibaya.
Sasa kwanza huyo ni katoto hapo. Sasa yule mgeni ni mtu mzima kabisa ila hapa nachelewa yenyewe.
Kwa hiyo kama msikaje kudeka kwa dadake.
Na sasa hebu angalia sasa yako kana ni kacheko kako sasa. Mimi najisikia mkono kuangalia angalia hivi na watala kweli yani. Tujaje.
Oya vipi mwanangu?
Ah, fresh vipi baba?
Sawa.
Kama kawaida.
Sikia sambala ili hapa ili.
Ya wazungu wapi?
Kama tulivyoongea kwenye simu askari wangu.
Mkopo
Hamna, sio mkopo huyo askari wangu. Hii kuleta simu ya mkopo ni baziza vipi?
inaendaje?
Ya hapa sikia sasa. Ya hapa dukani 300.
Ya.
Sasa mimi kiuni sitaki vipengele viwe vingi. Wewe nipe 150.
Ah, 50 wapi? Si shazoea bei zetu mwanangu, 70 80 za mkononi.
Baziza mambo yako ndio wewe unaenda kuuza shilingi ngapi hiyo simu?
Kwa kama wazungu mwanangu, leo muamala usome.
Kwa shilingi ngapi mwanangu?
Mimi nataka nikupe 70.
Ah, 70 kwa. Sema baridi.
Au sio?
Tumie 70.
Fuadie hapo chapo.
Ambangu sunayo.
Ambako nayo sana chapo tu hapo. Angalia huko.
Oya.
Basi baridi.
Mama, baridi mtu mzima.
Haina noma.
Sawa, sawa. Nakopande kagaruru. Sawa. Na bana.
Basi mume wangu, mchukue shemeji yako mkatembee tembee, mimi nasonga ugali, mkirudi muda wa chakula si unajua. Mkirudi nitakutakia.
Sawa sasa. Nakamlenda oyo toramu.
Usijali.
Na mankaranga.
Ninapokujulia.
Wewe utani.
Wewe sema vingine.
Unajua wewe utani unaenda. Ah, kakalala kwenye. Okwikwa.
Nenda basi.
Wewe. Jake roro.
Nenda.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hivi huyu mwanamke anamganda huyu mwanaume, utasema kamzaa yeye jamani. Sasa leo nitapiga simu mpaka achanganyikiwe kwa alipo. Yaani leo ndo atajua kweli mimi naitwa Shida. Yaani mama yangu kanizaa, kanipa hili jina la Shida, Shida linaendana na shida zangu. Sasa leo ngoja nionyeshe hizo shida zipoje.
Bebe bebe.
Ah, kumbe mzigo upo. Au nani kakupa ruksa kunishika bega kwanza?
Sasa wewe, mimi nichukue madaga yako, mimi nayapeleka wapi sasa kwa mfano? Mimi si ya kwangu yapo mimi, ananitosha yani, mimi nina shida nayo ya nini sasa?
Ya kutoshe wapi? Ya kutoshe wapi wakati wewe unawezekana ukaanza kuongezea kwa ajili ya matumizi yako binafsi?
Alafu wewe unapata wapi jeuri ya kunikoromea mimi wewe? Wewe unawezaje kunikoromea mimi wewe? Hiyo jeuri wewe unaitoa wapi wewe? Ah, sikiliza sasa. Nikufundisha hapa tegerekaga. Huko tunakoenda sawa? Huko tunakoenda kwanza. Unatakiwa wewe uwe una siri kwanza. Hapo ulipo na kifua.
Kifua ninacho.
Mimi simaanishi hilo kifua lako na wewe. Mimi namaanisha kakadundu yako.
Umeona hii? Hii ukimwona mtu ana ujue mwanamke huyo.
Sawa. Sasa sikiliza sasa. Kwa maana hiyo kwamba ni kwamba yani wewe hapo una uwezo wa kutunza siri. Kwa maana una yako kamchongo. Sawa. Sasa ni hivi, huko mimi ninakoenda sawa. Huko mimi naenda alafu kuna mambo yanayofanyika huko wewe unatakiwa ufanye siri.
Swala la siri mimi niko vizuri. Muulize Tariki Kilakala wa Mbagala, muulize Asha Abdalla, ananijua mimi kwa kutunza siri.
Sasa hiyo siri wewe unatakiwa hata kwenda kusema na nyumbani kwa dada yako huko. Wewe unaloliona hapo unaminya. Unielewa hapo?
Hayo unakutana mbele huko, huko mbele huko.
Ah.
Nitajitahidi. Mimi nitajitahidi.
Sababu nataka nikwambie sawa. Huko sisi tunaenda kuonana na mke langu la pili. Imani right now. Umeona bana? Sasa huko mimi naenda kutafuta mimi huko. Naenda kuonana na mke langu la pili. Sawa. Afu unajua mimi nimeamua kufanya haya mambo bwana shemeji. Ni kwa sababu tu kwamba mimi dada yako simuelewi. Unajua kuna mambo fulani waga ananikoromea koromea, mimi sipendi. Mimi nataka le faraja. Sio, umenielewa hapo? Sana na huku mimi nakoenda mimi napata ka faraja, natulizwa kabisa na mimi natulia hivi. Sasa unaenda tu utazani unapajua wewe unanifuata mimi nyuma, sawa?
Sawa.
Tujake roro.
Sawa. Shemeji yangu huyu mwendo wenyewe huu. Dada kajua kuzoa. Hii takataka hii.
Aina hata twashikaga.
Asante.
Sasa wewe kama kawaida. Sawa? Yaani vile vile oyo minya.
Haina shida. Mimi kama nilivyokuambia kule swala hilo mimi niko vizuri kweli kweli.
Sawa.
Usijali.
Sasa hapo ndo tumeenda sawa. Ule mtokoane. Yaani ndugu yangu.
Wewe una udugu na mimi. Wewe una udugu na mimi. Mimi nina udugu na mke wako.
Sasa aina hao tunaenda sawa sawa.
Wewe una udugu na mimi. Mimi ni ndugu wa mkeo.
Mume wangu. Karibu.
Umeona huyo? Ndugu wane. Yaani huyo mdogo wangu, sawa? Yule mama mdogo yule yuko mkoani huko.
Ah, yule mama mdogo wa mwanzo.
Wendo na ororo. Wendo yo. Huyu sasa ndo mtoto wake, umeona bana?